Naam, habari za wakati huu mwanafamilia wa Chuo Kikuu cha Mwanza. Nikukaribishe kwenye interview fupi ambayo leo nipo na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mwanza ambao wanakwenda kutupa uhalisia wa maisha yao hapa katika Chuo Kikuu cha Mwanza. Mimi naitwa Dr. Emmanuel, ungana nami. Pengine tungeanza kwako.
Habari, kwa majina naitwa Ajiza Abubakar. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mwanza na nasoma program ya Doctor of Medicine.
Okay, na pia tunaye madam hapa, naye jitambulishe.
Ndiyo, kwa majina naitwa Asiat Manyori, ni mwanafunzi wa program ya Doctor of Medicine hapa Chuo Kikuu cha Mwanza.
Ndio. Sasa wote wawili wanakwenda kutupa hali halisi ilivyo katika Chuo Kikuu cha Mwanza, changamoto gani wanakumbana nazo na vitu vingi ambavyo tunakwenda kuwasikia leo hii. Ningeanza kwa Ajiza. Wote mnasoma program ya Doctor of Medicine. Utabibu kama sikosei au unaitwaje Kiswahili?
Ndio utabibu wenyewe.
Yeah, na nataka nifahamu pengine mtu anaposikia jina Doctor of Medicine program, hiki ni kitu gani?
Asante.
Ndio.
Wakisikia program ya Doctor of Medicine, cha kwanza ni program au kozi ya miaka 5. Hiyo miaka 5 utaongeza mwaka mmoja wa internship. Lakini kiufupi, Doctor of Medicine ni vitu vitatu. Cha kwanza ni kusoma mwili wa binadamu, study ya human body. Unasoma mechanisms, unasoma magonjwa, vitu mbalimbali kuhusu na mwili wa binadamu.
Ndio.
Kitu cha pili ni mafunzo.
Ndio.
Tunajifunza vitu vingi sana. Tunajifunza jinsi ya kuongea na watu, tunajifunza jinsi ya kutibu watu. Na cha mwisho, point ya mwisho ni Doctor of Medicine ni profession. Yaani hapa tuko hapa tunatengeneza profession yetu. Kwamba mimi kama daktari natakiwa kufanya hivi na hivi na hivi, lakini sio kufanya hivi, hivi na hivi. Mfano daktari kama daktari, daktari halisi hatakiwi kucheza kamari, hatakiwi kunywa pombe sana. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mwanza tunafundishwa hii profession.
Asante sana. Nimefurahi namna ambavyo umeielezea vizuri. Tuje kwako dada yetu ambaye tunataka kufahamu kwako vyuo vingi sana ambavyo vinatoa programu ya Doctor of Medicine. Upo leo Chuo Kikuu cha Mwanza. Ni picha gani ama ni kitu gani kilikuvutia mpaka kuamua kusoma Chuo Kikuu cha Mwanza?
Kipindi natafuta application za chuo, nikapitia application za vyuo vingi, lakini nilivyopitia social media, Instagram ya Mwanza University, nilipenda walivyokuwa wameandaa page yao, it was very impressive.
Yeah, of course. Of course.
Kwa hiyo nikawa attracted, nikachukua contact, and then nilivyowatafuta, nilipenda walivyonihudumia.
Wow.
Customer care was very perfect.
Wow.
Na hicho ndio kilichonivutia zaidi.
Hongera sana. Karibu sana Chuo Kikuu cha Mwanza.
Asante.
Kaka mkubwa, tunajua Chuo Kikuu cha Mwanza kimeshaanza udahili wake, wanafunzi wapo.
Naam.
Sasa tuangalie pengine miundombinu wezeshi kwa wanafunzi nyie ambao mnasoma program ya Doctor of Medicine, kwa sababu umeniambia hapa kwanza ni professional na vitendo yamejaa huko. Pengine hayo mafunzo kwa vitendo na vitu vyote ambavyo vinahusika na program yenu, miundombinu wezeshi kwa Chuo Kikuu cha Mwanza ikoje?
Asante.
Ndio.
Program ya medicine hapa Mwanza au Chuo Kikuu cha Mwanza, ningependa kupongeza chuo changu kwa sababu kama unataka uwe profession lazima uwe na walimu wazuri.
Ndio. Ndio.
Hapa kwa bahati nzuri tunao ambao wanatufundisha na pia ni mentors, wanatupa ushauri, wakiwa na changamoto mbalimbali wanakusaidia.
Ndio.
Na pia kitu kingine ambacho nimeona, sijawahi kuona sehemu yoyote, hapa chuoni kwetu tuna platforms za kujisomea. Mfano, nikisema platform ni mtandao, yani kujisomea mtandaoni. Unaingia Google, unaandika Mwanza University, utakutana na platform za kusoma, utakutana na notes, utakutana na vitabu ili uwe online muda wote. Na pia mazingira, tukianza na madarasa, tuna madarasa ya kutosha kwamba hamna competition, yani tunakaa una feel at home vizuri.
Ndio. Yeah.
Pia kuna maabara ambazo ziko advanced. Nikisema advanced ni maabara za kisasa.
Ndio.
Yaani microscope za kisasa, stethoscope za kisasa, kama hii nimevaa ya kisasa, sio za zamani. Yaani vitu vya kisasa in general, modern. Pia tuna maktaba, tuna physical library na digital library.
Physical library ni library ambayo unaingia, ni jengo utaingia, utakutana na vitabu, utakopesha kitabu, utasoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na pia kuna digital, whereby digital muda wowote unai access, unaingia kwenye mtandao wa simu, unaingiza kodi, kodi utapewa, unaingiza kodi kwa muda wote, uko hostel, uko wapi, utaingia ili upate huduma ya digital library.
Ndio. Wow.
Na pia kuna maradhi, in short accommodation.
Ndio.
Wanafunzi tuna sehemu nzuri za kulala. Yani maradhi yako poa sana. Hatukosi, yani na kitu kizuri kwamba tuko karibu na chuo.
Yeah.
Hatuko mbali sana na chuo.
Ndio.
Na pia kingine kuna huduma mbalimbali, kuna mfano umeumwa, kuna sick bay, unapata huduma haraka haraka.
Ndio.
Kuna hisi ndo kwa ufupi ndo vitu vidogo vidogo ambavyo ningekutajia hapa. Cha muhimu wewe njoo hapa Mwanza University utashangaa.
Asante sana. Na tukiangalia hali halisi ya Chuo Kikuu cha Mwanza, tuna jopo la maprofesa, tuna supportive staff wengi. Nataka kujua mchango wao kwenye career yenu ya Doctor of Medicine program ukoje?
Kwanza kabisa ni watu wastaarabu, ni wataalam katika hii profession ya Doctor of Medicine. Kwa hiyo na ni wengi na wanatupa ushauri mbali tu na mambo ya kimasomo, wanatupa ushauri jinsi ya kuwa daktari mzuri kuanzia foundation yetu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tunapokea mafunzo bora. Alafu kitu kingine pia ni wana engage sana kwenye activities na sisi, mbali tu na darasani, practical zetu ziko vizuri, kwa hiyo hatuna shida kabisa, tunajifunza kwa kuelewa na we learn in fun.
Ndio. Wow.
So kitu kingine pia tuna engage nao pia kwenye michezo, kama juzi hapo tulikuwa tuna bonanza and it was very fun. Kwa hiyo karibu Mwanza University, jione.
Wow. Asante. Tuzungumzie pia baada ya kujua hapo hapo, tusalie kwako utueleze. Tunajua kuna supportive staff wengi, kuna miundombinu rafiki mingi, lakini kila sehemu panakuwa lazima changamoto ziwepo.
Ndio.
Tuzungumzie kwenu wanafunzi wa Doctor of Medicine, changamoto kubwa hapa katika Chuo Kikuu cha Mwanza ni zipi?
Hizi changamoto hazipo hapa tu. Wanafunzi wa udaktari ukilinganisha na kozi nyingine, ni miaka mingi, miaka 5 na mmoja internship is a lot of time, lakini it is still worth it kwa sababu tunaenda kudeal na miili ya binadamu na maradhi ya binadamu, maisha yenye thamani kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo the more time we spend in classes, the more time tuna spend kwenye practice is worth it.
Ndio.
Kwa hiyo actually hiyo changamoto sio kubwa sana.
Wow.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Na kwako Ajiza, tuzungumzie professionalism yenu inahitaji expert wengi ili kuwa bora, watu wengi ambao tayari wapo katika field, wataalamu tofauti tofauti wa afya.
Naam.
Nataka kujua mchango wa Chuo Kikuu cha Mwanza katika kuwawezesha wanafunzi kuwa link na wataalamu ama wabobevu tofauti tofauti walio kwenye industry yenu ya afya ukoje?
Yeah. Chuo chetu Mwanza University imefanya juhudi nyingi sana. Inatufanyia seminars na workshops nyingi, na tunapata nafasi au tunapata bahati ya kukutana na wataalamu wa sekta ya afya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunakutana na pharmacists, tunakutana na madaktari wenyewe, tunakutana pia na watu mbalimbali. Kwa wanatupaga ushauri, wanatushauri mfano mtu alikutana na changamoto fulani, atakuja hapa atatuelezea kwamba mimi nilikutana na kitu fulani, lakini nyinyi kama wanafunzi mimi nawashauri ukutana na kitu kama hiki, fanya hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa na ile exposure, unajua kwamba kitu kikitokea najua cha kufanya.
Okay. Yeah. Ndio.
Na pia inatupa confidence kwamba wale wanatushauri, kwa lazima utakutana na changamoto, lakini inakusaidia kujenga ndani. Yeah.
Hongera sana. Basi asante sana wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia kama tulivyojitambulisha hapo awali, na sasa ndiyo mwisho wa hichi kipindi, lakini nikukumbushe tu ya kuwa tarehe 15 ya mwezi wa 7 dirisha la udahili kwa kozi ya Doctor of Medicine hapa Chuo Kikuu cha Mwanza litakuwa wazi. Hivyo nikushauri uchukue hatua mapema, kwani nafasi ni chache. Lakini pia unaweza ukaendelea kutufuatilia kwa ajili ya updates tofauti tofauti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Mwanza kwenye mitandao yetu ya kijamii, nikianza na Facebook na Instagram tunapatikana kama Mwanza University, lakini unaweza ukapitia website yetu ya www.mwanzauniversity.ac.tz, lakini pia unaweza ukatupigia kwa simu namba 0782 211090 au 0782 211095. Karibu sana Chuo Kikuu cha Mwanza, Mwanza University, Training for the World.
Training for the world.
Mwanza University, training for the world.